Baadhi ya vionjo vya nyimbo za kumtukuza Yesu Kristo mwana wa Mungu wakati wa kuhitimisha kongamano la wiki nzima la kuombea viongozi na taifa kwa ujumla lililofanyika katika kanisa la Karmeli Assemblies of God Ipagala, makao makuu ya nchi Dodoma. Na hapa harakati za Mwaikenda zinakuletea Askofu Dr. Evance Chande wa kanisa la Karmeli akiwaasa Watanzania kuacha chokochoko pamoja na viongozi wa siasa kuacha kuwagawa Watanzania, vitendo ambavyo vinasababisha kuvuruga amani ya nchi.
Lakini kwa kuwa mwanzoni kabisa tulikuwa na maombi kwa ajili ya taifa, leo pia tunataka kuhitimisha kwa maombi kuiombea nchi yetu. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba kwa ajili ya taifa. Maandiko yapo wazi yanatueleza. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Maana yake nini? Kuombea nchi hatukomi, tutaendelea kuiombea kila wakati, na ni muhimu kufanya hivyo kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Amani na utulivu ambayo tunaiona sasa ni kwa sababu ya maombi pia ya watakatifu. Ninaamini kabisa sio sisi peke yetu ambao tunaiombea nchi. Wako makanisa na viongozi mbalimbali wa dini wanaendelea kuiombea nchi hii, na ndio maana tunaendelea kuishi kwa amani na utulivu. Hivyo ninaomba sana Watanzania mnaonisikia popote mlipo, msiwe sababu ya chokochoko na vurugu kwa ajili ya nchi hii. Tumezoea kuishi kwa amani, tumezoea kuwa pamoja, tumezoea kushirikiana, tumezoea kutobaguana. Tunaishi hivyo. Na pia naomba wanasiasa muwe waangalifu wakati mnafanya siasa zenu, msitugawe katika namna yoyote, kwa sababu misingi ya taifa hili sisi ni wamoja. Ndiyo katika tunu za taifa ni umoja, umoja ambao tumeachiwa na waasisi wetu bila kubaguana, bila kumdharau yeyote. Hapa tumeketi katika mkutano bila kumuuliza we kabila gani, lakini kila mtu amekuja hapa ana furaha, anaimba, anacheza, anamfurahia Yesu bila kubaguana, na hili liendelee. Kwa hiyo tunaomba pia kwa wanasiasa, msituchochee kufanya vurugu. Na wewe ukisikia kuna maandamano usiende. Na kuambia wewe unayenisikiliza, wewe uko Manyara, uko wapi? Uko Singida, uko wapi sijui Iringa, unanisikia Kiteto, unanisikia. Wakikuchochea kwenda kwenye maandamano usiende. Sema amen. Nazungumza mtumishi wa Mungu. Utaenda huko, utarudi mguu unachechemea, alafu unasema shetani, kumbe mlimtafuta. Tulia nyumbani. Sema amen. Saa ya kupiga kura kumchagua kiongozi wako, nenda na kitambulisho chako, kamchague mpendaye. Sema amen. Sema amen. Hiyo ndio inatakiwa sisi kama Watanzania tuishi kwa umoja na upendo na amani. Sema amen. Tujifunze tu hata nchi jirani. Wengine wamepoteza maisha maandamano haya haya. Wanaenda huko wanakimbia. Alafu mimi huwa najiuliza, mnapokuwa mnaandamana halafu mnavunja vitu, mnavunja miundombinu kwa faida ya nani? Kama mlikuwa mnamtaka huyo mnayemtaka akae kwenye madaraka kwa kuvunja miundombinu, ina maana yule naye akiingia ataanza kazi ya kujenga miundombinu, maisha yanazidi kuwa magumu. Kwa nini tusitulie? Sema amen. Najua umenielewa. Tulia. Sisi East Africa, unaona Tanzania jinsi tulivyo, ni watu watulivu, watu wa amani, wengi wanakimbilia hapa.
Nchi nyingi zinakimbilia hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya utulivu na viongozi wetu ambao ni wacha Mungu. Serikali haina dini, lakini viongozi wetu wana dini zao. Kwa hiyo na sisi pia hebu tutulie, tumtumikie Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Na hawa ni baadhi ya viongozi wa dini walioshiriki kongamano hilo wakiendelea kuliombea taifa amani.
Bwana asifiwe. Msionifahamu, naitwa Juvenal Kabunduguru, ni askofu mkuu wa kanisa la Kingdom Mission. Taji kuomba kwa ajili ya taifa. Baba mwenye enzi yote, mtakatifu wa milele, tunakushukuru kwa umetupa taifa zuri, taifa la Tanzania. Naomba kwa ajili ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Bwana mbariki, mlinde, mtunze, mpe afya nzuri na wote wanaomsaidia. Makamu wetu wa rais Philip Mpango pamoja na waziri mkuu ndugu yetu ambaye umemweka katikati ya mawaziri wote kusimamia shughuli za serikali. Baba yetu na Mungu wetu, tunaombea taifa hili na nguzo zake zote, toka rais mpaka balozi wa nyumba kumi. Ukawape hekima na maarifa, wape utulivu na furaha ya kweli katika mioyo yao. Wanaposimamia wajue hata wao watatoa hesabu ya kazi walioifanya juu ya uso wa nchi. Lakini nawaombea wote, e Mungu, wakumbuke kwamba iko siku pia watasimama mbele zako kutoa hesabu ya maisha yao. Bwana, wasikutumikie bure, waishi na wewe milele na milele. Tunaombea bunge pamoja na wabunge wote na wafanyakazi wote chini ya muhimili ule. Baba, katika jina la Yesu Kristo, najua hawa ndio wanaotunga sheria, mkono wako ukiwa juu yao, hawatafanya ujinga, watafanya iliyoelekea kulingana na katiba ya nchi, ili kila mmoja aweze kusimamia mahali pake kwa uzuri wake. Wape neema ya pekee. Lakini pia tunaiombea mahakama. Mungu wa mbingu na nchi, muhimili huu ni wa muhimu. Mara nyingi tumesikia malalamiko juu ya viongozi kuchukua rushwa ili kupotosha haki, na waweka mahakimu wote, majaji wote mikononi mwako. Neema yako ikawafunike, utukufu wako ukawafunike.
Ni askofu makamu askofu wa kanisa letu la Cornerstone Pentecost Church Tanzania. Tuombe kwa ajili ya viongozi. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyeweka serikali za wanadamu baada ya uumbaji wako mkuu, sante kwa ajili ya taifa hili la Tanzania ambalo tangu mwanzo limekuwa taifa la amani. Tunaona tangu viongozi waliotutangulia, e Bwana Mungu, nchi imepatikana uhuru kwa amani bila umwagaji wa damu.
Yes.
Hiyo inadhihirisha kwamba Tanzania unaipenda kama nchi yako, kama nchi ambayo Mungu ni amani. Ulituachia amani na sisi tunaenda kuiendeleza. Ndiposa Baba, naomba kwa ajili ya rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na baraza lote la mawaziri. Baba, tukizingatia kwamba Dodoma ni makao makuu ya serikali ya nchi hii. Mungu wetu, pana mambo mengi, lakini tunaomba amani yako ikatawale. Baba, bila kusahau kwamba Mungu, mwezi huu tutakuwa na uchaguzi ambao unafuata serikali za mitaa, lakini mwakani tuna uchaguzi wa rais na madiwani. Mungu tusaidie, amani yako ikatawale. Tumeona nchi nyingi zikileta machafuko baada ya uchaguzi tu, umwagaji wa damu, lakini Mungu tuna imani utailinda nchi hii na kuitunza, kwa sababu wapo watoto wako ambao Mungu Baba umetuchagua kabla ya misingi, tangu asili, kwamba tuwepo katika nchi hii Ili Mungu tuendeleze Baba mapenzi yako. Asante, ninakushukuru kwa ajili ya wachungaji, maskofu na wote walio mahali hapa. Baba, ukabariki nchi hii, amani kaendelee. Nakushukuru kwa machache kupitia jina kuu la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kila mmoja sema amen.
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa Ipagala, makao makuu ya nchi Dodoma, ni mimi Richard Mwekenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.